Elimu na ni kuwa Wizara ya Elimu sasa imedokeza uwepo wa maelewano kati ya Kenya na mataifa mengine barani Afrika ya kuwapa ufadhili wanafunzi kutoka mataifa hayo. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amesema tayari Kenya imetia saini mkataba wa maelewano na nchi ya Guinea-Bissau na Comoros. Aliyasema hayo wakati wa ziara ya kukagua mradi wa ujenzi wa vyumba vya wanafunzi utakaogharimu serikali kima cha shilingi milioni 700 katika chuo kikuu cha Maseno, kaunti ya Kisumu.
I've come just to check the progress of that construction because we want to see how that program can be rolled out among other universities that have capacity to do so, so that at least we have enough hostels to host from first years when they report. And because we also want to start admitting students from other countries into our universities, especially our African neighbors, because of the number and nature of the programs that we are running in the country. The hostels to be able to accommodate these students from outside the country are critical, and so we are inspecting those facilities in order to ensure that when we work with other countries, and this began by our signing an MOU with Guinea-Bissau and the Comoros, where we are going to give their citizen students scholarships to 100 students each, and then we'll identify which institutions these students would go to.